Wanasimba wanajiandaa kuelekea mchezo wao unaofuata tarehe 15. Nandi, tuko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri na nyinyi naishi mko vizuri. Poleni kwanza na majukumu, maana toka jana mko kwenye harakati na toka juzi alfajiri nadhani mlikuwa kwenye harakati. Ila majuzi mlipata shida sana pale airport. Majira ya saa 8 mchana mlipata shida sana. Namba inagawanyika lakini watu mliowapokea wagawanyiki. Namba yao si saa 8, namba 8 inagawanyika lakini wenyewe mliowapokea hawagawanyiki. Wana shida, wana hatari. Lakini siku ya jana mlikuwa burudani pale Kawe na mtoka pale mkaingia KMC kuangalia burudani ya Simba Queens na ndugu zetu JKT Queens, game ambayo ilitoka pale pacha sare ya kufungana bao 1-1. Na leo tena tumekuja kuzindua hamasa rasmi kuelekea mchezo wetu dhidi ya Flash. Dhidi ya Flash kutoka Tunisia.
Kwa nini Flash?
Ile ni Flash ndio jina maalum la timu ya kutoka Tunisia. Hilo jina lingine wanaoita wataita wenyewe, lakini sisi kwa jina tunalojua sisi ile ni Flash GB 68. Tutakutana naye pale Lupaso siku ya Jumapili kwenda kuburudika zile nyimbo zetu. Hii timu inafungwaje? Tutaburudika sana pale. Tutaburudika sana.
Lakini ni kama mnajiamini sana wana Simba, lakini ni mechi ambazo kimsingi huenda zikawa na matokeo ya kushangaza. Mmejiandaa kisaikolojia na maandalizi yenu kwa ujumla?
Binafsi msimu huu hatujaenda kujaribu mashindano. Tunaendelea pale tulikoishia. Ndani toka 2019 mpaka sasa 2024 tumeshakusanya robo 5, Champions League 4, shirikisho robo 1. Hatuhitaji robo tena. Tuna robo 4, tuna robo 5 na sisi tuna watoto watano tu nyumbani. Hasa mwaka huu tukipata tena robo tunamkabidhi nani? Maana robo anabeba watoto wadogo. Sisi wakubwa kama wazazi tunataka tubebe nusu finali na finali na ubingwa kwa ujumla. Kwa msimu huu malengo yetu makubwa ni ubingwa. Ndio hicho kitu tunakihitaji. Kikubwa nitoe pongezi kwa semaji letu la dunia, sio semaji la Afrika, ile ni semaji la dunia nzima. Hii namfuatilia awamu ya kwanza natoka kucheza na Al Tripoli. Timu imedondoka saa 9 usiku pale na yeye akiwemo na sisi tulikuwepo pale kwenye kuipokea timu. Lakini asubuhi tulikuwa Karume kwenda kuzindua hamasa za kumuondoa yule mpinzani wetu pale mechi ambayo imefuata hapa nyumbani. Binafsi semaji letu linapata shida sana. Semaji letu linafanya kazi zaidi na kile walichokubaliana na viongozi wa klabu ya Simba. Naamini kwa wana Simba wote ambao tumekutana katika nyakati zote za hamasa, tuhamasishane siku ya tarehe 15 siku ya Jumapili kabla game ya kuanza, tusimame kama nyimbo ya taifa inavyoimbwa kwa ajili ya kumsupport semaji letu. Linafanya kazi kubwa, linafanya vitu vingi kwa ajili yetu. Kwa hiyo tusimame zaidi ya dakika 5 kwa ajili ya kumpongeza, aendelee kupata moyo ule ule, aendelee kuidumisha Simba.
Watani wanaendelea pale ambako waliishia, kwa maana ya usajili. Wamesajili Israel Patrick Mwenda ambaye alishawahi kuzima kwenye klabu yenu. Kuna namna hivi mnashtushwa na kile ambacho anakifanya kwenye usajili, lakini alicheza Simba.
Si hatustushi, na ndio maana semaji langu la dunia nimesema kulipazia semaji la dunia. Amesema hapo wenzetu saizi wanasubiri mkono uanguke kama fisi ili waokote, lakini mkono mwanadamu hauanguki. Vinavyoanguka ni vitu ambavyo vipo ndani ya mti, muda wake ukifika vitaanguka chini. Kwa hiyo naamini Daniel nani Mwenda alitoka Simba akadondokea Singida.
Mwenda
Singida ni tawi la hao Bwaga Bwaga FC ama Viamba Mkumbe. Kwa hao ni ndugu zao. Sawa. Binafsi anatoka hapo anarudi wapi? Anarudi kwenye siti kubwa pale Bwawani. Kwa hiyo si hatushangai. Na hata huku Simba bado wapo ambao tukiamua kwamba hawa saizi tunaamua kuwapeleka kwa mkopo. Tujai kupeleka kwa mkopo kwenye timu hiyo. Ila msimu tunaweza tukawapa mchezaji kwa mkopo. Wana hali mbaya sana.
wewe watisha
Haitutishi, hata inatutisha Mwenda mchezaji wa Simba.
usajili wa kawaida.
Hasa Mwenda mchezaji anakupeleka wapi? Mwenda tulikuwa naye Simba tumeishia quarter final. Uko na Mwenda atakupeleka wapi Mwenda? Kwa hiyo binafsi wao wamefeli na wanaendelea kufeli. Timu mpaka sasa ina alama kubwa ya kuuliza. Unashiriki mashindano gani? Una pointi ngapi? Una magoli mangapi? Hata hao Viamba Mkumbe ambaye amedondoka sawa na Simba hapo jana alfajiri, ambaye wapo watakaa siku 3 hapa mpaka 4 kuelekea mechi yetu. Wao afadhali wana at least wana magoli mawili ya kufunga, pamoja hawana pointi. Lakini hao jamaa Viamba Mkumbe wa hapa Tanzania hawana pointi, hawana goli. Na mpaka sasa wanaburuza kia kwenye kundi lao, na ndio itakuwa nafasi yao mpaka mwisho wa mashindano. Huu ndio itakuwa nafasi yao mpaka mwisho wa mashindano.
Majibu kuhusu Mpanzu, umeelizika kwa namna gani kwamba kuanzia tarehe 15 mechi za ligi atatwanga, lakini kimataifa mtalazimika kumsubiri mpaka Januari?
Haina shida kama tulimsajili dirisha wakati kubwa limefungwa, tunashindwa nini kumsubiri mpaka hapo dirisha la kafu likifunguliwa? Hata kama inasemekana linafunguliwa mwakani, sawa, mashindano ya kafu mwakani mwezi wa 8 au wa 9, sisi tuko tayari. Kikosi kilichokuwepo kina uwezo wa kwenda kuchukua kombe la shirikisho. Mpaka sasa hivi tayari zishagongwa nembo za Simba kwenye lile kombe. Yaani mwenyewe Zamalek anajua kwamba hataki kukutana na Simba kwenye finali, anatamani kwenye robo finali aondolewe ili mradi asikutane na Simba. Sisi hakuna kutusumbua. Yaani robo finali sisi tayari tushafuzu. Mpaka sasa tulipo tushafuzu robo finali.
Tayari.
Yaani wao binafsi walishangilia baada ya Simba kufungwa na yule Mwarabu. Sawa, wakashangilia sana. Sasa unajiuliza unashangilia nini? Unashangilia mauti? Wao sisi tumepoteza mchezo lakini wao wamepoteza mwelekeo. Nani kapotea? Hawana pointi mpaka sasa, wanashangilia nini? Wameikosa hela mama. Sasa mpaka sasa tumechukua hela mama milioni 10. Wao mpaka sasa hata shilingi 50 hawajachukua. Wamechukua kwenye mashindano yao Viamba Mkumbe. Goli 17 wamechukua milioni yao kule. Kule mama wamechukua kule. Lakini huku hata 100 hawajachukua. Na hawachukui hata shilingi 10 mpaka mashindano yanaisha.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante na watakie majukumu mema.